Leo nimepata nafasi ya kutembelea kituo chetu cha Misugusugu ambacho ni cha ugezi kwa maana ya calibration kwanza kwa ajili ya magari, lakini pili mita za maji, na tatu hapa tulipo tunafanya ugezi au calibration ya mita za umeme. Shirika la vipimo au WMA ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na kazi kubwa ni kuhakiki vipimo katika maeneo tofauti tofauti kama nilivyosema, na huu ni uwekezaji mkubwa ambao Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia vipimo tumeufanya kuanzia mwaka 2015, ambapo jumla ya bilioni karibu 9 zimetumika katika kuwekeza kwenye eneo hili. Misugusugu imekuwa nje ya Dar es Salaam kwa makusudi, kwa sababu mwanzo mtakumbuka tulikuwa tunafanyia ugezi pale Ilala ambapo kulikuwa na msongamano mkubwa sana, lakini pia na mitambo iliyokuwa inatumika ilikuwa ni ya kizamani ambayo ilikuwa inapelekea msongamano kwanza kwenye upande wa magari, wanatumia muda mrefu sana kufanya calibration pale na hivyo kuchelewesha shughuli mbalimbali za uchumi. Lakini sasa baada ya kujenga kituo cha Misugusugu, mmeona wenyewe pale calibration inayofanyika kwenye matenki ya magari ya mafuta, kwa mara moja yanapita magari 4. Maana yake kwa sasa hivi tuna uwezo wa kufanya calibration ya magari 70 kwa siku, na hii imepunguza muda wa kusubiri au kuchelewa kwa magari hayo kusafiri kwenda maeneo mbalimbali ili kuweza kukamilisha shughuli zao. Kwa hiyo ujenzi huu ambao umetumia fedha kubwa sana umewezesha kurahisisha ufanyaji biashara kwa maana ya usafirishaji wa mafuta, malori yale yanayosafiri kwenda nchi za nje lakini na ndani ya nchi, ili kuweza kufanya shughuli zao za kila siku. Lakini pili, kwenye upande wa mita za maji, mmeona pale tuna mtambo mkubwa kabisa ambao umenunuliwa kwa zaidi ya milioni 500. Fedha hizo ni za walipa kodi na serikali ya Tanzania ilitoa hizo fedha makusudi ikiwa ni kusolve au kutatua tatizo la kuwa na mita feki. Kulikuwa na malalamiko mengi sana kwenye mita za maji ambazo hazisomi sahihi na watumiaji, kwa maana ya kwenye majumba tunakotumia maji watu wanalalamika kwamba mita hizi sio sahihi. Kwa kupitia mtambo ule tunakuwa na uhakika sasa mita inayokwenda kufungwa kwa mteja na taasisi zetu kama DAWASA na authorities zingine zinakuwa ni sahihi, kwa sababu zinasoma vipimo ambavyo vimepimwa na kuhakikiwa na wakala wetu wa vipimo. Lakini tatu, tuko hapa kwenye mtambo ambao ni wa kupima mita za umeme. Hali kadhalika mita nyingi zimekuwa na defect, kwa maana hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo tunataka mita zote za TANESCO ambazo zinatumika katika majumba yetu zipitie hapa, zipimwe, zile ambazo zina matatizo maana yake zikarekebishwe au zisitumike, ili mteja anayetumia mita hizo ziwe na usahihi na hakika awe analipa kile ambacho anastahili kutokana na matumizi yake. Ndugu zangu, hii ni uwekezaji mkubwa sana. Tunashukuru serikali ya awamu ya 5 ambayo imetoa fedha nyingi hizi kama nilivyosema zaidi ya bilioni 8, na sasa katika fedha inayokuja tunataka twende kwenye upimaji wa gesi. Hivyo baada ya kukamilika fedha hii tutaanza tena hiyo kwa ajili ya kupima gesi, lakini na uwekezaji mwingine katika maeneo tofauti tofauti. Ndugu zangu, nimetembelea hapa kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara. Naamini tutakapokamilisha, waziri mwenye dhamana atapenda hata kumwalika Mheshimiwa Rais Daktari wetu John Pombe Magufuli aweze kupitia kutufungulia jengo hili, majengo haya makubwa na uwekezaji mkubwa kabisa ambao tayari baada ya kufanya kazi kwa muda mchache tumeweza kukusanya zaidi ya bilioni 5. Kwa maana yake tuna uhakika fedha za wananchi za walipa kodi zilizowekwa hapa baada ya mwaka huu hizo bilioni 9 zote zitakuwa zimerudi. Baadaye sasa tuanza kuzalisha faida ambazo fedha zile zitaenda sasa kutumika kwenye kutoa huduma za jamii katika maeneo mbalimbali.
Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja hapa pamoja nasi angalau kuangalia kazi zinazoendelea kwenye mradi wetu huu wa Misugusugu. Mradi huu una sehemu kuu tatu. Una sehemu kubwa ile ambayo tunapima ujazo wa matenki ya magari yanayobeba mafuta.
Lakini pia tuna sehemu ya pili ambayo ni eneo tunapima mita za maji, na sehemu ya tatu ni hii hapa tulipo ambalo ni benchi ambayo tunapima mita za umeme. Hili hapa tulipo ni eneo jipya kabisa, na kama mnavyoona ni mtambo ambao ndio tumeusimika kwenye jengo jipya. Jengo hili limejengwa kwa kutumia force account. Kwa hiyo hata cost ya ujenzi wa jengo hili kidogo uko chini ukilinganisha na jengo lile lingine ambalo tumepita.
Naibu Waziri amekuja kufuatilia maagizo na utekelezaji wa mambo yote ambayo tumeagizwa tuyafanye. Hili swala la upimaji wa mita za umeme lilichukua muda kidogo, lakini tulipewa maagizo na tunashukuru kwamba tumeyatimiza kwa wakati. Mtambo umefungwa na mita za umeme sasa zinaanza kufungwa. Na maagizo tuliopewa mengine leo ni kufanya kazi kwa uadilifu, na tunaahidi tutafanya hivyo ili kuongeza tija na kuleta thamani ya huu mtambo ambao tumefungiwa leo. Ni kwa sisi, tumefungiwa sasa, ni kwa sisi kufanya kazi kwa weledi na kwa wakati. Tumepokea maagizo hayo na tutayatimiza kadri tulivyoelekezwa.